Naitwa Mchungaji Octavian Ikwabe, ni mchungaji wa mtaa wa Mzinga. Katika mtaa wetu wa Mzinga tumebahatika kuwa na makambi mawili. Kambi la kwanza litakaloanza ni kambi la Magole ambalo litafanyika tarehe 19 hadi tarehe 26 mwezi wa 8. Kambi hili ambalo ni kambi la kwanza kabisa katika kanisa la Magole ni kambi la pekee ambalo tunatarajia kuona likiwa na mambo ya baraka zisizokuwa za kawaida. Hili ni kambi la kwanza katika kanisa la Magole, kambi ambalo ni la pekee sana, kambi ambalo hutakiwi kulikosa. Kambi hili litahudumiwa na Atanas Goma ambaye yeye anatokea katika conference yetu, makao makuu ya conference yetu ya Seki, lakini pia mchungaji Sospita anayetoka katika eneo la kule Rindi, lakini pia tunaye mchungaji Sungula akitokea kule Nanyamba. Hawa wote wataihudumia hili kambi. Kwa hiyo kutakuwa na mibaraka ya pekee sana. Kutakuwa na program za vijana, program za vijana wakubwa na wadogo, lakini pia masomo mbalimbali, masomo ya kaya na familia, masomo ya afya, masomo ya unabii. Vyote hivi vitafundishwa mahali hapo. Na kambi hili mandhari yake yanapendeza sana, lakini utafurahishwa na kwaya mbalimbali ambazo zitahudumu mahali hapo, kwaya wenyeji, kwaya alikwa nyingi zitakazokuwa zimefika katika kambi hili. Hivyo tunawaalika kila mmoja, kila ambaye unatazama video hii ama tangazo hili ama kusikia, mwalike na jirani yako afike katika kambi hili la pekee. Mandhari yake haitakuchosha. Ni eneo ambalo lina miti tofauti na makambi yote yanayofanyika Dar es Salaam, wanakaa kwenye mahema. Hapa hatutakaa kwenye mahema, tupo kwenye miti mizuri, unavuta oksijeni nzuri, mandhari ambayo haichoshi. Kwa hiyo hutajuta kuwepo katika kambi hili la Magole.
Mimi kwa jina ninaitwa Mzee John Joseph, mzee wa kanisa la Magole ambalo linapatikana mtaa wa Mzinga. Ninapenda kuwakaribisheni wote kwenye makambi yatakayofanyika kuanzia tarehe 19 mwezi wa 8 ndani ya wiki nzima.
Jamani, tuna furaha kubwa sana Magole kualika katika makambi yetu, hasa kwa watoto, maana tumejiandaa vizuri. Ni kambi letu la kwanza katika kanisa la Magole na tumejiandaa vizuri. Tuna walimu wa kutosha, walimu wacheshi ambao watachangamsha kambi letu, hasa upande wa watoto. Jamani, karibuni. Na pia hata wachungaji tunaoletewa ni wachungaji wazuri ambao Kristo amewatumia na anaendelea kuwatumia hata katika mwaka huu. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki mnapojiandaa kwa ajili ya kukaribia katika kambi letu, maana ni kambi la kwanza. Tuna furaha kubwa kualika watu wote tuweze kujumuika katika kambi letu. Linaanza tarehe 19 mwezi wa 8. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Nyangwe James Wambura, ni mkuu wa kambi la Magole SDA Church ambalo ni kambi la mwaka 2023, kambi letu la kwanza kabisa katika viwanja hivi vya kanisa la Magole. Ninawakaribisha wageni kwa wenyeji wote tuweze kujumuika katika kambi ambalo litafanyika katika viwanja hivi vya Magole kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo wageni wote karibuni sana, pamoja na wenyeji karibuni sana tuweze kushiriki kambi kwa pamoja, tuendelee kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni.
Kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kupata makambi ambayo yanaanza kwa mara ya kwanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Magole tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kambi ni la moto moto, waimbaji watakuwepo za kutosha, kwaya zitakuwepo nyingi za kutosha, na wakaribisha nyote watu wa Kurutini, Mzinga, Ararati, Kivule, Tambani, Chamazi na viunga vyote vya Ukonga, maeneo yote ya Tanzania. Karibuni sana na Mungu awabariki mnapofanya hivyo.
Wote wanaotokea mjini, labda unatoka Mwenge, unatoka Ubungo, unatoka Buguruni, unatokea Ukonga, unatoka sehemu zozote za mjini, fika stendi ya Banana. Pale utayakuta magari ya Magole. Utapanda katika gari hizo za Magole, zitakuleta mpaka Magole Center. Ukishafika Magole Center, ukiwauliza tu kanisa la Waadventista wa Sabato liko wapi, watakuonyesha liko hapo. Ama ukiuliza makambi ya Wasabato yako wapi, yako hapa, lakini pia tutakuwa tumeweka mabango ya kuelekeza watu kufika katika eneo husika la kambi. Na kwa wale wanaotokea Chamazi, basi uje mpaka katika stendi ya Magole, unaweza kuchukua bodaboda ama kuna magari ya bajaji zinakuja mpaka stendi ya Magole. Ukifika Magole tayari umeshafika kanisani. Utafika. Na wanaotokea pande za Msongola hali kadhalika wanaweza wakaja kwa kupitia njia ya Mnalani. Mnalani hapo utafuata maelekezo na pia barabara imekuja mpaka kanisani Magole. Mungu awabariki sana mnapojipanga kuja.
Makambi Magole 2023.
Nitakwenda kujihusisha.
Usipange kukosa kambi hili. Mimi nitakuwepo. Wewe je?